Naitwa ASP Jeni Warioba, ni RTO wa mkoa wa Njombe. Leo hapa tuko na wadau wa usalama barabarani ambao ni LATRA, tuko na watu wa RSA ambao ni mabalozi wa usalama barabarani, tuko na watu wa zimamoto. Tunafanya zoezi la utoaji wa elimu kwa abiria ambao wanasafiri kutoka mkoa wa Njombe kuelekea na mikoa mingine Tanzania. Kwa hiyo katika ukaguzi wetu huu na utoaji wa elimu tumebaini changamoto. Changamoto ni kwamba abiria ni wengi sana, na katika changamoto hiyo tunaona kwamba abiria wengi wanazidishiwa nauli. Kwa maana hiyo, kwa sababu tuko na wenzetu hapa wa LATRA, tukishalibaini hilo tunachukua hatua kwa yule dereva ama mhudumu wa gari ambao wamezidisha nauli kwa abiria hao. Na kuna changamoto nyingine kwamba unakuta kwamba gari ina uwezo kuchukua abiria kidogo, lakini wamekata tiketi kwa abiria wengi. Kwa maana hiyo gari ikifika hapa, wale abiria ambao wamekatiwa tiketi na gari haina uwezo kuchukua abiria wote hao, abiria wale wanatafuta usafiri mwingine ama wanarudishiwa nauli ili waweze kutafuta usafiri mwingine waweze kusafiri. Ambao ni matakwa ya sheria, wasipitepite magari mengine hovyo sehemu ambazo haziruhusiwi kufanya overtaking. Kwenye milima kule waende mwendo ambao unatakiwa, wasikimbie hovyo, ili kwamba abiria wetu hao waweze kufika salama sehemu wanakokwenda. Wito wangu kwa madereva wa magari ni kwamba nawasihi madereva wapate sheria.
Kwa jina anaitwa Constable Esther Kinyaga, ni afisa habari msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Leo tupo katika mkoa wa Njombe kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto katika vyombo vya usafiri na usafirishaji, na ni jinsi gani abiria anaweza akajikinga pindi ajali inapotokea. Kitu cha kwanza kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunachokifanya ni kutoa elimu kwa abiria pamoja na dereva kuhusu jinsi ya kutumia kifaa cha kuzimia moto endapo moto unatokea. Vile vile pia tunawashauri abiria wanapokuwa katika chombo cha usafiri, kuna vitu kama vitano ambapo wanatakiwa kuvikagua. Kwanza kabisa akague gari yake kama ina fire extinguisher. In case moto unatokea ajue ni jinsi gani anaweza akajiokoa. Pili, aangalie je, seat covers alizokalia ni ziko vizuri, yani zipo covered, kwa sababu moto unapotokea ni rahisi kudaka kwenye godoro kwa haraka kuliko kwenye ile carpet ambayo ipo covered. Itachukua muda mrefu mpaka gari iwake. Vile vile abiria anatakiwa aangalie, je, hili gari mfumo wake wa umeme uko vizuri au mfumo wa mafuta uko vizuri, nikiwa na maana kwamba mfumo wa mafuta hauna leakage yoyote, na kama mfumo wa umeme umekaa vizuri, si rahisi gari kulipuka au kupata ajali yoyote. In case kwamba gari labda inaenda kwenye tuta, kwa sababu pale panakuwa na kishindo, ni rahisi zile nyaya kugusana na kusababisha moto. Lakini kama mfumo wa umeme upo vizuri, hata gari ifanyeje, si rahisi kupata majanga ya moto. Tunatoa elimu kwa wote, kwa abiria pamoja na wamiliki wa vyombo vya usafiri na usafirishaji. Hasa hasa tunatoa elimu kwa wamiliki kwa sababu unajua mmiliki yeye anachojali ni pesa, hajali utu wa mtu. Kwa unakuta gari halina viwango vya kuingia barabarani, lakini kwa sababu yupo kimaslahi zaidi, hatojali kwamba hii gari yangu haina kiwango cha kuingia barabarani, bali yeye anachofanya ni kujaza abiria na kuendelea na safari. Lakini tukishatoa hii elimu, hata yeye pia anakuwa anajua nini cha kufanya kabla ya kuanza safari yake. Hili ni elimu, elimu tu, kwa sababu mtu anakuwa hana elimu ni kwamba endapo shida inatokea nini afanye. Lakini tukishawapa elimu, abiria anakuwa anafahamu nini afanye pindi shida inapotokea, wapi aripoti na atumie namba ipi kuripoti. Kubwa zaidi ni elimu.
Kwa majina naitwa Festo Moshi Mamboleo, ni mratibu wa RSA kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Leo hii tuko stendi ya Makambako hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa abiria, lakini hatuko peke yetu, tuko na jeshi la polisi, tuko na wenzetu wasimamizi wa usafiri wa ardhini LATRA, lakini kuna jeshi la skauti, pia kuna Red Cross, kuna fire. Tuko hapa kutoa elimu kwa abiria hususan kipindi hiki cha mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Hii ni zoezi endelevu ambalo linafanyika mikoa mbalimbali Tanzania nzima, na ndio maana leo tuko hapa Makambako. Changamoto zilizopo ni kwamba hiki kipindi cha mwanzo wa mwaka wanafunzi ni wengi, wanarudi mashuleni. Vyombo vya usafiri vimekuwa kama ni vichache. Kwa hiyo sasa kuna uonevu unafanyika, unakuta gari linajaza abiria. Ikishajaza abiria, abiria wale wanakuwa hawana pa kusema. Kwa ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha, kutoa elimu. Na kazi hii tunayofanya kwa sababu tunashirikiana na jeshi la polisi, tunaamini jeshi la polisi peke yake halitoshi. Jeshi la polisi haliko vituo vingi, yaani vituo viko vichache. Kwa hiyo tunawakumbusha sasa abiria kwamba pale ambapo askari hayupo, wewe ndo utakufanya nini? Utoe elimu, upaze sauti kwamba nimeonewa.
Liko mahali fulani. Ili sasa tukishapata taarifa hiyo, sisi kama mabalozi kwa kushirikiana na jeshi la polisi, kwa kushirikiana na LATRA, ili tuweze kufanya nini? Tuweze kuwachukulia hatua wanaofanya nini, wanaokiuka hizo hatua. Changamoto nyingine kubwa ambayo abiria walikuwa hawaijui ni pale wanaposhindwa mahali pa kuripotia hayo matukio. Kwa hiyo tulipofika hapa leo, cha kwanza ni kuwakumbusha mahali pa kuripotia. Tumewatajia namba za trafiki makao makuu ili waweze kufanya nini? Kuripoti matukio yote ya uvunjifu wa sheria zinazofanyika huko barabarani. Lakini pia tumeweza kubaini kwamba magari mengi yana makosa, magari hayana mikanda, lakini bado yanaachiwa, yanasafirisha abiria. Tumejaribu kuongea na wenzetu jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kwamba waliangalia hili jambo kwa sura tuseme upande wa tatu, kwa sababu anatoka hapa akiwa salama, hatujui huko anakoenda atakapofika itakuwaje. Kwa hiyo maana magari mengi ambayo yamekutwa na makosa namna hiyo wamechukuliwa hatua, alafu wakirudi wabadilishe mikanda, na kama kulikuwa na shida nyingine siti mbovu nazo washughulikie. Lakini tumebaini kuna magari mengine yanajaza sana abiria, wengine wamezidishiwa nauli ya abiria. Wote hao kwa kushirikiana na LATRA pia tumewashusha wale abiria kwa kuwatafutia usafiri mwingine na kuandikia faini.
Mimi safari yangu ninakwenda Dodoma, lakini kwa sababu magari yamejaa tangu jana, kwa hiyo hapa natakiwa tu nifanye utaratibu wa kupata safari gari inaenda Iringa, Iringa nikatafute gari ya kwenda Dodoma. Kwa hiyo kipindi hiki ni shida sana kusafiri.
Hali inakuwaje kwenye mabasi, ujazaji, ongezeko la nauli?
Kwa vile sijaingia kwenye mabasi sijajua, lakini kipindi hiki lazima kuongeza nauli ni lazima. Kama Iringa ilikuwa ni 6,000 unaingia tu, lakini saizi lazima watasema 8,000 kwa sababu kipindi hiki wanaongeza sana.
Jeshi la polisi leo linatoa elimu ya usalama barabarani. Nyinyi kama abiria mnafahamu chochote kuhusiana na elimu hii ambayo wanatoa?
Asubuhi ni wasikiliza walikuwa wanatuelekeza kwamba kipindi hiki natakiwa muwe makini, pia ukishaingia kwenye basi unatakiwa upate tiketi na ulipe nauli ya halali, na pia abiria anatakiwa kufunga mkanda na pia kutoa taarifa kama dereva anakuwa anaendesha mwendo kasi ili kusudi tusafiri kwa usalama zaidi.
Nini huwa kinafanya abiria wasitoe taarifa?
Wakati mwingine abiria wanakuwa na hofu, wakati mwingine abiria ndio wanahamasisha kwamba dereva kimbia na haraka, ndio mara nyingi inakuwa namna hiyo. Inatakiwa serikali iendelee kujitahidi kusimamia hasa SUMATRA wawe makini sana, isionekane tu wanatoa taarifa kwamba wanahamasisha lakini wako ofisini, nitakuwa wasimamie. Na kwa kweli ikionekana watu wanazidisha abiria, basi watu wanaofanya hivyo waweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Unaenda labda Mafinga, tuko Nyororo, tunaelekea Mafinga, lakini dereva wetu ana overtake mabasi, ana overtake magari 10 kwa wakati mmoja, ana overtake eneo ambao sisi kwa mbele hatuoni. Kwa tayari pale ukishatoa taarifa hiyo, wewe unatulia tu. Ndani ya muda mfupi yule dereva atapewa haki yake ambayo ni kuhakikishia hiyo haki atakayopewa, nyinyi msafiri mfike salama mnapokwenda. Kwa hiyo mkikaa kimya, manake mmekubali lolote litokee huko mbele. Tumeelewana? Ndio. Lakini wakati huo huo sisi kama abiria tuna wajibu pia wa kuelimishana sisi kwa sisi, kwa sababu kuna baadhi ya abiria unapotoa elimu kama hivi kwa wenzako kwenye chombo cha usafiri, bana, tunatakiwa tufunge mikanda, yeye ametulia tu. Ukiona ni ngumu, basi kaa naye mwelekeze, bwana, huu mkanda unakusaidia wewe pindi inapotokea lolote. Gari inaweza ikasimama ghafla. Kawaida gari ikisimama ghafla, manake nyinyi mtaenda mbele, lakini mkanda utakuzuia, hutaenda kujigonga, hutapata maumivu makubwa. Ndio maana ile mikanda sio kwa ajili tu ya kuoneshea mamlaka hizi kwamba msikamatwe, lakini kuna tabia fulani ya abiria tunayo. Ameingia msimamizi wa sheria za usalama barabarani kwenye chombo cha usafiri, hivi dereva mnamuonaje? Tayari mlishaona alichokifanya huko, vurugu alizozifanya, na wanaendelea, anaongea na simu, ana chati huko, anaendesha gari. Yale ni makosa ambayo wewe tayari unaona kabisa, yani huyu hatupendi sisi. Ukatulia, anaingia anauliza, nyewe mnasema yuko vizuri. Likitokea wanakuja waandishi wa habari, unaongea kwenye mic vizuri tu pale kwenye kamera. Dereva alikuwa na mwendo wa hovyo, sijui wa nini, lakini kumbe wakati anaendesha mwanzo na mamlaka ziliwauliza, mkasema alikuwa vizuri. Yale ni makosa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo naomba nitaje namba za simu hizi ambazo ni ukitoa taarifa tu inachukuliwa hatua hapo hapo. Nitataja hii namba ambayo tunaitumia zaidi, ambayo ni namba rahisi sana, hata kichwani unaweza ukaitunza. Kwa mwenye simu yote.